Ndoto kubwa ya kustaajabisha ilionekana mbele ya macho ya mashujaa wa Afrika. Ndoto hii ilibeba makubwa mengi juu ya Afrika na ilibeba ufumbuzi wa mambo mengi ambayo yalikuwa yanaisumbua na kuitatiza Afrika. Ndoto hii ni kubwa zaidi ya ile ndoto ya Martin Luther King Jr. wa Marekani aliyoiona juu ya usawa ambao alitamani uonekane katika taifa la Marekani. Ndoto hii ambayo ilionekana mbele ya upeo wa macho ya mashujaa wa Afrika ndiyo iliyopelekea maisha yao kuwa mafupi zaidi, kwani walipoamka walisahau nani ambaye angeshiriki katika kutekeleza na kutimiza ndoto hii. Jina langu ni Emmanuel Molson Chanya, na leo hii nitakutafsiria ndoto hii kubwa ambayo inaihusu Afrika. Ndoto hii ya Afrika ilibeba mambo kadha wa kadha makubwa. Tukianza na jambo la kwanza lilionekana katika ndoto hii ni Afrika ilionekana kuwa ni Afrika yenye uwezo wa kufanya maamuzi yake binafsi na maamuzi yake kuheshimiwa na kila mmoja ambaye angeyasikia maamuzi hayo. Maamuzi hayo ambayo yalionekana kuchukuliwa na Afrika yenye nguvu na yenye mamlaka kubwa duniani ni Afrika ambayo ilikuwa ikionekana kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo hata mataifa yaliyoendelea yangeweza kuheshimu yale ambayo yameamriwa na Afrika hiyo. Hili ni la kwanza ambalo lilionekana katika ndoto hiyo. Lakini la pili lilionekana ni utajiri wa Afrika kutumika kwa manufaa ya Afrika yenyewe. Hili ni jambo la pili lilionekana katika ndoto hii ya Afrika, ambalo lilionekana bayana ya kuwa kila juhudi inapaswa kufanyika juu ya kutumia utajiri wa Afrika kwa manufaa ya Afrika wenyewe pasina unyonyaji wa aina yoyote ambao ulikuwa ukiendelea kuididimiza Afrika hiyo. Lakini la tatu lilionekana katika ndoto hii lilikuwa ni Afrika inaweza kusimama bila msaada wa aina yoyote, kwani mashujaa hawa waliamini ya kuwa wale ambao walikuwa wakitoa misaada hiyo walikuwa wanatoa pia masharti ambayo yanaondoa utu na thamani ya Uafrika. Hivyo Afrika ilionekana katika ndoto hii ilikuwa ni Afrika ambayo ingesimama kwa kujitegemea na kwa kujilisha yenyewe. Lakini jambo lingine la nne lilionekana katika ndoto hii ya Afrika ni Afrika ambayo ilionekana kuwa na uwezo wa kujenga masoko yake yenyewe na kupanga bei zake juu ya bidhaa ambazo zinazalishwa na wakulima wa Afrika, tofauti na hali ilivyo sasa ambapo bidhaa zingezalishwa ndani ya Afrika lakini bei ingepangwa na watu wengine katika soko la dunia. Lakini jambo la tano lililonekana katika ndoto hii ya Afrika ni namna ambavyo Afrika hiyo ilionekana kuwa na uwezo wa kuzalisha vitu ambavyo inavitaka yenyewe na kuvitumia vile vitu ambavyo inazalisha. Jambo la sita lililonekana katika ndoto hiyo lilikuwa ni Afrika yenye ubongo mkubwa na akili kubwa ya ubunifu na uvumbuzi wa vitu mbalimbali, tofauti na hali ambayo inaonekana katika saa hii ya kwamba Afrika akili zake na ubongo wake umekuwa dhaifu katika kubuni na kuvumbua vitu vingi kadha wa kadha vyenye manufaa katika maisha ya kila siku. Lakini jambo la saba lilionekana katika ndoto hii ya Afrika ni juu ya kuishi Uafrika. Afrika ambayo ingeishi Uafrika na kutukuza thamani na utu ule wa Afrika. Mashujaa hao walipoona ndoto hii na yale ambayo yanapatikana ndani ya ndoto hii, walipoamka wakawasahau washiriki ambao wangetimiza ndoto hii, na kisha baadaye wakahadithia wale ambao sio washiriki halisi ambao wangeshiriki kutimiza ndoto hii, na hilo lilisababisha mauti yao kuwapata kwa haraka zaidi. Hili linaweza kuonekana kwa mfano wa Thomas Sankara aliyeeleza katika mkutano wa OAU juu ya ndoto kubwa ambayo anaiona juu ya Afrika, na akataja wazi ya kuwa kama Waafrika hawataungana, yaani viongozi wa Afrika hawatapitisha yale ambayo ameyatoa katika hotuba yake, basi hilo lingesababisha kupoteza maisha yake. Viongozi wa Afrika waliohudhuria mkutano huo walipiga makofi na kucheka, lakini baada ya hapo hawakupitisha kwa nia moja lile ambalo Thomas Sankara alikuwa amependekeza, na hilo lilikuwa tayari limefungua ukurasa wa wazi wa kifo cha Thomas Sankara.
Ndio maana hata aliposikia kuwa Blaise Compaore anataka kumwangamiza, wala hakubisha, kwani tayari alijua maisha yake yamo hatarini tangu pale ambapo viongozi wa Afrika hawakuunga kwa mkono mmoja zile hoja na kufanya maamuzi sahihi kwa yale ambayo aliyapendekeza katika hotuba yake. Thomas Sankara alipokuwa anaongea na viongozi wa Afrika, alikuwa anaamini ya kwamba ndani ya viongozi hao kumejawa na Uafrika thabiti kabisa, lakini kumbe walikuwa wamevaa ngozi nyeusi Afrika, ndani wakiwa na akili pamoja na falsafa za kigeni ambazo ziliangamiza kabisa maisha ya Thomas Sankara. Hivyo washiriki wa ndoto hii ambao alidhani ni wale viongozi wenzake wa Afrika haikuwa sahihi, kwani hawa ndio ambao walisaliti.